Tumeendelea na kuchagiza shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na utoaji wa passport kwa Watanzania wanaosafiri nje ya nchi kwa ajili ya kujitafutia mafanikio, lakini pia kwa wawekezaji wanaoingia nchini kuwapatia vibali mbalimbali. Tulifanikiwa mwezi huu kufanya operation mbalimbali za pamoja, lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu Mbarali tulifanikiwa kuwakamata Waethiopia wakiwa wamefichwa kwenye malori. Kwenye malori hao ambao ni namba T 386 DPH na T 936 ambayo yote mawili pia yalikuwa na matrela. Gari la kwanza namba ya tela ni T 410 DPH na T 574 CNC aina ya Ho. Wahamiaji hao 12 walikuwa wamefichwa kwenye toolbox. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwakamata kwa ushirikiano na wenzetu wa jeshi la polisi mkoani Mbarali, na jana tarehe 1 mwezi wa 11 walifikishwa mahakamani, kwa wamefungwa vifungo vya miaka 2 au wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 12, na wale watatu wa Tanzania ambao ni madereva na msaidizi wao mmoja, kesi yao inaendelea. Kwa hiyo hatua za kisheria zinaendelea na wenyewe wakihukumiwa basi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna Waethiopia 6 walikamatwa, wao bado tunaendelea kukamilisha upelelezi, lakini baada ya kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani. Na jana tena tulimkamata raia mmoja wa Ethiopia, na yeye tunaendelea na uchunguzi na hatua mbalimbali za mahojiano, tukikamilisha atafikishwa mahakamani. Lakini nitumie fursa hii kushukuru vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi kwa ushirikiano ambao tunao pamoja nao na vyombo vingine vya usalama ambao unawezesha kuweka mkoa wetu wa Mbeya katika hali ya usalama. Na pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele kutusaidia kutangaza habari mbalimbali ili kuonyesha Watanzania kwamba tunahusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha usalama wa mipaka yetu na nchi yetu unakuwa wa amani. Labda tu nitoe wito kwa Watanzania au wananchi wa mkoa wa Mbeya kutoa ushirikiano kwa jeshi la uhamiaji pale wanapoona kuna sintofahamu au watu ambao hawana uhakika nao. Lakini pia wanaowahifadhi, wanaowasafirisha, kwamba serikali mkono wake ni mrefu. Kwa hiyo tutakapowabaini au kuwakamata pia wao watachukuliwa hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini pia kwa wafanyakazi wasio waadilifu, tunasema za mwizi ni 40. Kwa watakapokamatwa watachukuliwa hatua za kisheria na za kinidhamu ili pia wawe fundisho kwa wengine.